Hello, my good listener. Welcome to yet another episode of Adah Tanui the Bencher. So today, I'm seated on the bench with
You're joined by Ian. I can't say my second name, but it's a good one.
Sijui niseme Wamnyonyezi.
Usiseme, usichome, usichome, usichome. Wataitumia vibaya.
Ah, it is what it is. So this is our first episode among the many episodes that will be airing, and we hope you'll enjoy. Sana sana sana. Just stay intact. Now, today we are very very super excited and very ready to talk about love at first sight.
Yes, love at first sight. Do you believe in love first of all? Do you?
Yes.
Uh-huh.
Watu wanasemanga love is for the birds, but me, I believe in love. But love is me, me is love.
Ah, mi hiyo mapenzi achia watu wa movie.
Ah, watoto wa movie.
Achia watu wa movie bana.
Hebu ache hizo guy, ati watu wa movie. What do you mean watu wa movie?
Eh?
Mm?
Ati love, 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 love. Does it really exist ama ni watu tu wana force? Ujue saa zingine naona ni like it's a notion.
Mm-hmm.
Yeah? Like mtu anataka tu ikue like just forcing it to happen because you like someone. You might just like someone but you don't like love love them. Ujue love is a feeling if you ask me.
Of course, kwani hauna feelings wewe ama what are you trying to say? Hauna feelings?
Kuna watu ni robots huku nje. Sijasema mimi lakini yeah.
Ati robots. Sasa are you talking on behalf of people ama unajiongelea ama unaongelea?
Sijiongele sijasema ni mimi, sijasema ni mimi.
Hebu make the audience feel nice. Hebu hey, hey.
Mseme yo huyu kijana hana feelings, huyu kijana sijui nini, hapana.
Mm-hmm.
But love is like something very big.
Mm-hmm.
Yeah.
Now, do you believe at love at first sight? Okay, if I'm to start with. Mimi, yes.
Uh-huh.
Your first sight says it all, talks it all. Yani, hiyo ndo kusema.
Mimi hapa hivi on the other hand I believe in something else.
Mm? You don't believe in love at first sight.
I believe in smash at first sight.
Ebu, let's take a break before. Yani tumeanza lakini hapa we need to take a break.
Yeah, smash at first sight.
Lakini hutawahi pata mtu akupende mupendane kabisa.
Priority.
Alright, back to it. We were talking of love at first sight. So technically, not technically, but on reality sense, I really believe in love at first sight. Before I self-actualized myself, if that is proper, I didn't used to know. Okay, I really used to ignore of the love at first sight thing. You know, it's until nimepigwa, until nimefanyiwa ile kitu.
Sema character development, acha kusema ile kitu.
Ndio. No, like I'm trying to epuka that thing.
It happens. Hufanyikia watu, sema character development mara moja.
Sawa, sawa. Until nimepigwa character development ndo nika, you know what? Ada, come to your senses. So, yeah, love at first sight. Mimi, whatever I see at first sight counts it all. So, red flag pia ni hivo. And, you know, sasa shida nikisema I believe in love at first sight, watu wanafikiria ni kama I fall in love more often. Weh, hii roho. Hey!
Roho ya chuma.
Mawe, mawe, like, chuma, mawe, and all that, yeah.
Lakini you're saying about like love at first sight.
Mm.
So what does it mean? Like you just see someone and you fall in love immediately.
Yes.
From the moment you see them. Ah, horny souls, horny souls, horny souls.
Yes.
Hakuna ati love at first sight hapo hivyo.
Yes. Yani unamuona hivi and then nywele zinaitimka. You know, yani na feel. You know that feeling, that career feeling.
Ama ni zile zenye mnasema ovaries zinatwerk.
Ina. Hata hapo unaweza anza kumuita my womb shaker and all that. Yes.
Hey, okay.
That is the feeling. And it is very rare. On my end it is super rare. I can barely count hata wafiki 5, hata 5 kweli, hata wafiki mahali wenye it has happened.
Ah, mi naweza sema you might just see someone and you're like, hey, huyu nikimpata.
Mm. Mm.
Yeah, but that does not necessarily mean that ni love at first sight.
Okay.
Yeah.
Infatuation. For you guys, it is infatuation. You know, by the way, youths, we tend to like really, really not tunakosa kutofautisha kati ya infatuation na love.
I'm gonna say again. Na love, yeah. There's a difference.
Yeah. The one that is so true ni love. Infatuation is all about lust. You just want to, you know, as Ian had said it at first.
Yeah. Smash at first sight.
Yeah, it is smashing at first sight. And by the way, ni wanaume peke yake ndio wanakuwaga na hiyo kitu ya smashing and then
Smash at first sight. I believe hadi mademu wako na ujue wacha niseme ukweli.
Wewe, wewe, hey, speak of baby girl vizuri.
Wacha niseme ukweli.
Ati?
The only difference ni like we guys, sujue sisi tutatake an action.
Mm.
You see someone and you're like, damn, huyu dem lazima. Basa dem utaona jamaa anakaa fiti and all that, but ujinyamazie tu ngoja akuje kuongelesha. Si ujiongelelee.
Yeah, si ati ukuje umkatie, lakini that will be weird. But just make a move, hata salimia mtu. Ujue,
Hapana. Hapana, nyinyi mnafanya sasa tuna lose the culture.
What culture? Generation Z bana.
Ah, we, kuna mahali kuna definition kitu kama hiyo ati dem ni kujituma. You guys are the hunters.
Sa utataka mtu ukae tu hapo hivyo.
We are the prey. Nini? Sisi, yeah, sisi ndio prey in fact.
Yes, I know we are the hunters, but how can you hunt prey that you can't see?
Ngoja, what do you mean? Hebu fafanulia msikilizaji juu.
Sijasema mtu anakaa vibaya kwanza. Let me clarify that.
Ah, okay, that was the notion, right? That was the notion.
Sijasema mtu anakaa vibaya kwanza.
Hey.
Let me clarify that kwanza.
Eh.
But sasa, you want us to hunt, si ndio? Yes, you are the prey. We agree. You will always be the prey. Saa zingine tunaenda hunting, saa zingine tumeshiba tuko tu sawa. Lakini sasa, you are the prey, but we can't know you are there. Unaweza kaa tu na msichana tu hivyo, umekaa na dem tu all out, kila kitu umeenda, mme have fun, mmeenda huko nje. Lakini dem like ako idhaa yako but amenyamazia tu kwanza nakupatia like a very, a very hard time hadi unashangaa huyu dem kwani ananichukia. But in real sense, anakudai, unaona? But ati women are complicated, so ati inafaa ujue kama anakuongelesha vibaya na kutaka sijui ati sijui ni what type of language. Hey, kwani ni rocket science hii kitu? Kama unataka mtu sema.
You guys ndo mnafanyaga inakuwa complicated.
How?
Buddha, read the signs.
What sense?
And then go with the signs. Like inakuwa wanakuwa yani just go with the signs.
Hapo hivyo kwa going with the signs naweza sema, hapana. Ni ngumu.
Juu ya ni ngumu juu ya.
Kuna wakati hapa nimeread hizo signs nikapigwa kofi. Unaniambia nini?
Wewe ulisoma vitu hakuna. Wewe uliinterpret vitu zako.
Hapana. I was going with the signs.
Uliinterpret vitu zako cause definitely sidhani kama uliinterpret vitu zako juu haiwezi kuwa ulipigwa kofi for a good thing. If at all ungekuwa umeread the signs vizuri, maybe the coffee would have been more softer. Ulipigwa kofi inakaje? Hebu demonstrate. Lakini not on me.
Hey, hey, hey.
Eh?
Even thinking of it, masikio zinaanza kuring tena. Hey, hiyo hapana. You can't even imagine. So, see, there's this chick. Yeah, tulikuwa tumevibe na yeye nini, dancing, dancing kidogo. See, you are saying how we should read the signs.
Yeah.
Kijana hapo nimeread signs, nimeona, hey, hapa hivi mambo imekubali. I thought nimeona zangu anyway. So si I leaned in, yeah, tukisa hivyo hivyo. Kukari
Ngoja, mulikuwa kwani we had a mutual feeling ama ni nini?
mi nilifeel the connection. Sijui kama mnajipata kuna kale ka connection na feel yenyewe huyu.
Intuitive, intuitions. Hizo ma intuitions unaleta hapa badala ya kufikiria.
Yeah. Up.
Kijana, think.
I was thinking with my head. Oh, ile kichwa ya huko juu by the way. I was thinking with my head. So niko like, let me kiss this girl, si ndio? Si ndio mimi nimeenda. Ndio I could say nika nili steal that kiss.
Okay.
Yeah. Though she was anxious breathing hivyo hivyo, niko na huyu nikae naye anataka.
Na ni mbele ya watu, umati.
Na mbele ya umati,
Ati mpaka unaongelea she was breathing. Mpaka you felt the breath.
Mi nilifeel bana, hii ni mapenzi inakuja tu, ndio kiss ndio imeingia, feelings ndio hizo.
We feeling. Wewe thoughts ukaweka kando, akili ukaweka huku ama uliweka wapi? Ni sawa tu eh.
Kijana wenyewe si nimepigwa kofi.
Wow.
Lakini juu siwezi choma na mimi ni mimi, nikasema hapa nikitoka nitakuwa story ya weekend. I had to do it again and sikutaka kuwa celeb bana.
Hukutaka kuwa celeb.
Tukienda nje waseme, Ian kijana mpigwa kofi.
You hit the headlines, Nairobian.
Kijana ni kofi tu. Ndio I went in for the second time and yeah.
Oh, so ikukuwa the coffee that you had ama you had read it before, quote unquote. So it was more of a telenovela thing.
Yeah, I think that girl was into such things.
Na you ulikuwa umempenda yani the love at first sight thing.
No, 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 not love at first sight, but yeah. She was pretty though. Nile unaona unasema, hey, huyu nikimpata huyu. As I said, most guys see love at first sight.
Okay.
Maybe smash at first sight. And guys will agree with me, smash at first sight. Majamaa, unaweza ona tu dem useme huyu nikipata tu huyu. Si ati umeona umempenda tumefall in love, sijui butterfly, sijui nini nini. Hakuna kitu kaa hiyo. Maybe ukiona mwanaume una feel butterflies, wewe jua hiyo si mapenzi. You are just maybe nervous, unatetemeka kidogo ukiwa around na yeye, unashangaa hii urembo yake imezidi kidogo, ni mingi sana.
Na hiyo si ni kuharibia madem Maisha yao na future yao.
Ai, si
Juu imagine every other guy anakuwa tu na akiona tu dem ati smash at first sight, smash at first sight. Hiyo ni nini? Like hata nashindwa ya kusema hiyo ni nini. Alafu ujue one thing, when these ladies end up into a relationship, maybe serious relationship, you guys hamtakangi kusikia ati that wamekuwa na maybe, of course not maybe wako na body counts kadhaa. You guys hamtakangi kusikia hivyo, but you are the number one humans, eh? Kuharibia maisha and being there ku like make it bad and vulgar for them. Mnatakaje?
We umaeona mtu akinunua gari, mtu si huwa anaangalia mileage pia?
Excuse me.
Si mtu unaangalia mileage?
Ebu let's stick to this topic tafadhali. Tubaki kwa topic. Tunaongelelea love at first sight. By the way, msikilizaji, are you a victim of love at first sight? How did it go for you? And do you fall in love at first sight? Like ukiona hivi msee ama dem, do you just feel like, wow, she's the one ama he's the one? Do you? Ama kitu tu ni mimi peke yangu?
Ah,
Eh? Wewe umesema kwako it's a no no no.
ah, mimi nimekataa. And I'm sure many guys back me up. Hapa hivi love at first sight hakuna. Hakuna.
And okay, na sasa ebu let's do away with the S at first sight. So what else? What is the alternative for that? Because there's usually like kama hii itawork kuna hii. So what's next for you people kama hakuna?
Kama hakuna love at first sight.
Okay, of course umesema love at first sight for men it doesn't work.
It doesn't work. It doesn't work. It doesn't work.
So what is the alternative of it?
It doesn't work. So this is how normally vitu huenda. Twende kwa S at first sight kidogo, si ndio?
Okay.
Kidogo tu, si ndio? Then you see this chick amekubamba and then you happen to do it, si ndio? Kuna hii kitu inaitwa rematch.
Ah, yani hiyo ndio alternative. Excuse me, ngoja, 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 mimi hiyo hata niko sure.
Sijasema ni kuna hii kitu inaitwa rematch.
Niko ndio najua wasikilizaji wanataka kusikiza, but ngoja. Nauliza, what if that one doesn't work? What should be next? Like what is the next alternative? What is the alternative ya hiyo? Nini? So for instance, for me, if love at first sight doesn't work, the person will become a friend. Like I just won't let go. Yes.
So you have male friends?
Yeah.
Ah. Uko sure? Hey.
Yeah.
Hey, hakuna, hey. Hey. Niseme nisiseme?
Hebu toboa. Wako.
Ah, ladies, nataka niwapatie challenge sahi. Eh?
Yeah, hebu sema.
I want to give you a challenge.
Sema.
Unaona huyu msee mwenye unaita tu bestie, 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 bestie.
Wewe ngoja, ngoja.
Okay, wacha nisiende bestie.
Ngoja, toka kwa bestie. Hakuna kitu kama bestie alikuwa love at first sight.
Wacha nisiende kwa bestie.
Hii ni story tofauti and yes.
Oh, okay, sawa. You did not fall in love at first, ndio? Umepatana na udem. Umeamua hata hujamweka friend zone. I think yeye ndio amekuweka friend zone sasa, si ndio? So like the lady will think this guy, he's just a friend. But yeye mwenyewe vile yako hivi anapanga mikakati, yeah. Yeah? Just making plans, anajua the end game yake ni nini, anajua ni wewe anakutaka. Yeah. Not to fall in love with you necessarily, but you know what I mean, unajua ni nini anataka.
So hiyo ndio yani ngoja, men mmesema men hamnaga alternative. Mnarotetia tu hapa. Mnaenda mbali but hii ndio kitu mnataka.
At the end of the day, the goal remains the same, bana.
Really? Unajua we ladies, our body is the temple of God. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah for that, hallelujah for that.
Eh? Ni kama you men hamja realize hivyo, but it is and that's why we just keep off, we just keep off and make things go slow. So if love at first sight don't work for you people, for madam it works. And we look at a person and tunajua hapa kuna future. And more so, I know many ladies don't really judge from the outlook of a person until aongee. So for instance, mi mtu akiongea akianza kushema, turn off.
Why
But anyway, mtu akishaongea hapo ndo unajua kaa kuna future or not, depending na what you are up to as well.
should you blame someone? Sikupenda kwake.
Nini hiyo? Ah, usianze kuongelea hii story accent.
Eh,
Please don't.
sikupenda kwake.
Tutaanza kuongelea something different kabisa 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 kabisa.
Ehe, ehe, ehe.
But anyway, how do you judge people who fall in love at first sight? Assuming you're the third party, third wheeling.
Oh, I'm just seeing.
Yeah, how do you see them? How do you see them?
I think they're different. They're just unique in their own way hapo hivyo.
Wewe uko umesema utambui story.
Juu mimi personally nitaangalia nishangae like what is wrong with you bana, like umeona tu dem hivi and then you are falling in love. Okay.
We, kwani nani alikuumiza wewe? Unajua people undergo this. Nani who?
Unaanzaje tu fall in love like you're just seeing someone and you fall in love?
Nani alikuumiza?
Nobody, I'm just saying facts. Speaking facts here.
Hii facts zako iko na basis. Iko na basis.
Hakuna, hakuna. I'm just speaking facts. I'm just speaking facts hapa hivi.
Juu ngoja, there is one time nikiwatch inaitwa wedding show.
Mhm.
Yeah, as I was saying earlier.
Yes.
There was one time nikiwatch wedding show, I saw this couple. The guy was asked, alipatanaje na huyo dem? You know, I was really pleased. I was really pleased with what he said. He said alikuwa anavuka footbridge and then akapatana na huyu dem. It was in the morning. Watu walikuwa wanaenda job, say they were going different directions. Akapatana na huyu dem and then he felt a spark. And then angeweza kumwongelesha for the first time. No, for the second, na when he went, no, he went on his business. Now, wakati alikuwa kwa njia, alikuwa na feel, alikuwa na hiyo anataka kupatana naye for the second time. Yani alikuwa na hope tu, yani wapatane. And of course, milima hazikutani.
But watu hupatana.
Milima haikutani, but binadamu hukutana.
Ehe.
Exactly.
Ehe.
So eventually akapatana na udem for the second time. And guess what? Wakati alipatana naye for the second time, he proposed na dem akasema yes.
Wow. Wow.
So what you tell me, men don't fall in love at first sight, I tend to wonder.
Hao ni watu wanapenda kurisk.
I tend to wonder. Ngoja, kwani unataka kumaanisha mademu wakoje kama ni kurisk? What are you trying to say?
Hey, how will you propose like the second time you're meeting someone?
Madem ni
What are the chances ya wewe kukataliwa?
kwani ni wangapi wanakataliwangu wenye wamekaa miezi kaa 6 kwa relationship na wanakataliwa?
Ai, ai.
Wanaambiwa no. Mtu ameenda amebaiwa food, 5-star hotel na ataambiwa no peupe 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 hapo.
Wanasema dem ni manyoks. You guys propose. Endeleeni.
Wait, nani ni manyoka hapa?
Endeleeni kupropose.
And I thought men are intelligent to read these things as early as possible. Kwani akili yenu iliendaga wapi? Not insulting. I'm not insulting anyone, but nina feel kuna kitu.
Akili hupotea wakati tu in the name of love.
Now, msikilizaji, a good listener, what's your instinct? Like, no, still sticking, we are stuck at this topic of love at first sight. You know, hapa ina deal pia na instinct. For instance, the moment I see a guy, I can easily like really tell if it's a yes or a no. Hakuna proper wait. So majorly inakwaga no, like no, pass, no, pass, no, pass, you know. By the time I'm settling for that yes, inakuwa there is more that I've read. Now that is out of instinct. Now, madam, what is your usual instinct? Like, are you that yes, yes person? Do you have standards? And but the moment you have standards is when you'll really tell kitu unataka. Alafu pia the moment you've really self-actualized yourself, umejijua, you know what you want, you can easily place. You can easily place. But I realized, men, mnakuanga na standards kweli?
Oh yeah, with guys it's different actually, very different.
Different?
Yeah, we don't like men don't think, wanaume wafikiri sana. It's very simple. For you ladies it's a yes or no, si ndio? For guys it's a smash or pass. Vitu zingine ni mbele.
Yani na huyo ndo mtu mnataka kubuild future na yeye, you're saying smash or pass.
Hizo ndio standards. Standards ni smash or pass. Hizo ndio standards.
So huyo wa pass ndio utaoa?
Hapana. Si utaoa aje mtu mwenye ni pass? Obviously you go with the smash.
Si pass, pass, alafu ama what do you mean? Like si umemspare, at least umemspare, so a build future yake poa, and by the time ni nini you come bond and then you build it from there.
Unapatia time a build future bila wewe. Huwezi jua kuna your past might be someone's smash.
Mimi hii Gen Z hii Gen Z tunapotezana, but tuambiane ukweli.
Your past might be someone's smash. You know? Pia kuna hiyo. You have to consider that.
Ngoja. But you guys, mbona mnafanya inakuwa mbaya hivi?
Si mbaya necessarily.
Kwani hakuna mtu anaweza kuwa spared? Hakuna mtu anaweza kuwa tu spared in terms of, but at least I'm spared, so I feel.
Hakuna. Hakuna, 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 hakuna.
And I chose to be.
You chose to be.
I chose to be. I also, you that you're listening, I hope you chose to be spared and you're spared for the right person.
And you're spared.
Sindio? Yeah.
Hii maneno ya ati smash pass, that should not be the anthem.
Okay. It revolves around smashing and passing. You know, but that's how we fall in love anyway, through smash or pass.
That should not be the anthem. Mbona men mnakwaga hivyo, by the way?
You might smash pass someone and end up falling in love with them.
Sasa ni hiyo ndo inakonga interview. Hiyo ndo interview.
Si ni interview, si ndio? Kwani unataka fall in love na mtu like,
Na akikuwa pregnant by the nini first time.
si at least atakuwa na something to remember you with.
Ati remember.
Si ndio? Itakuwa umemwachia kitu, raising your son alone.
Hey, you guys are making me feel guy. Maybe to share or just to let you know, hii love at first sight si lazima ikuwe ati umepatana na mtu kwa barabara and then ukamwona and then ukampenda. It can also happen hii design that maybe you've been in a group of people and kuna watu hauja realize ama hujajua majina yao or something, and then they make something noticeable. They do something noticeable and then you notice and then iko like, okay, ni ule mtu ulikuwa unatafuta or something. So hapo whatever the feeling that comes in the okay, see whatever the feeling that comes in, but pia hapo kunaweza kuwa na instance of love at first sight. Hujai notice, but akifanya something noticeable same way. So out of doing something noticeable is when, especially we chiles, that we fall in love at first sight. So men pia ina happen ama umekataa katakata?
Oh, it rarely happens, but I can say this.
Oh, umekubali ina happen that eh.
It happens, it happens. But I can say this. I think men, you should kwanza mnafaa mfocus kidogo hapo hivyo. So if you're desperate, you know desperation can make you like feel other things in your joy feel. If you fallen in love like at first sight, hebu inafaa ujiulize tu kwanza, was I desperate? Was I looking for someone? Unaweza kuwa unatafuta mtu, ukitafuta mtu ujue kila mtu anakuwa mtu umepata. Like the first person you see una feel like, hey, this is the one, because of desperation. Desperation can make you do a lot of things, vitu zenye hujapangia kabisa.
Sure.
Yeah. So it happens for the few wenye imetendekea, of which najua ni wachache sana, and you love at first sight, well, good for you. But for the majority wenye najua hata nikisema love at first sight wanashangaa, what is this guy saying?
Inakuwa vocabulary.
Inakuwa vocabulary. Siku yenu itakuja lakini, but stay strong, stay strong, stay strong. Siku yenu itakuja.
Yeah, it's worth waiting, I think.
Yeah.
Yeah, ikihappen, it may happen. So that's how we close this first episode of Love at First Sight. I've been yours truly, Adah Tanui, join in with.
With Ian, and please comment, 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 comment. Tell us what you want to hear next. Comment.
Yeah, alafu subscribe as well. Thank you so much for listening. See you again on Adah Tanui the Bencher.
And Ian.